Natumai mzima popote ulipo na unaendelea vizuri na mambo yako. Ya, nimekuja tuzungumza kidogo, utaniwia radhi hizi siku ngapi sikufika kuzungumza na wewe hapa. Lakini kama kawaida mi unafahamu nazungumza sana kwenye magrupu. Wewe jiunge kule kwenye magrupu utanisikiliza muda wote. Hapa huwa nakuja kidogo kuwapa mbili tatu, lakini na update taarifa mara mbili tatu zinazokuja duniani nakupa hapa na pale, lakini siwezi kuacha kuja hapa kuzungumza na wewe. Nitakuja kuzungumza nawe pale yanapotokea mambo ya kukuambia kuwa hebu tazama hili, hebu angalia hiki. Unaweza ukajiuliza, yes, angalia na unaangalia kweli. Nimekuja kuzungumza na wewe jambo moja, kuwa umeona tangazo la jana la Marekani kuwa wameamua kuondoa ile 10 million awards ya kumkamata mwenye kutoa taarifa alipo kiongozi wa HTS Ahmed al-Sharaa, au zamani anafahamika kama Abu Muhammad al-Jolani. Marekani mwaka 2018 ilitangaza zawadi ya dola milioni 10 kwa mtu atakayetoa taarifa za alipo kiongozi wa HTS Hayat Tahrir al-Sham Abu Muhammad al-Jolani, huyu ambaye ndio kiongozi mkuu wa sasa wa Syria ambaye anaongoza HTS. Wakati huo alikuwa Nusrat Front. Nusrat Front ilikuwa ni kikundi au naweza nikasema ilikuwa ni branch ya Al-Qaeda ndani ya Syria. Yani ilikuwa ni branch ya Al-Qaeda ndani ya Syria. Sasa Al-Qaeda unafahamu kuwa ilikuwa kwenye listi ya makundi ya kigaidi ya Marekani. Yani imekuwa hivyo kwenye listi ya makundi ya kigaidi ya Marekani kwa miaka mingi. Al-Qaeda walihusishwa na Marekani kuanzia ile September 11. Al-Qaeda walipigana na Marekani kuanzia 2001 kule Afghanistan kwa muda mrefu, lakini Al-Qaeda ikawa na matawi yake mengi duniani, kuwa katika kila tawi lililokuwa lina uhusiano na Al-Qaeda, Marekani alikuwa analilebo kuwa ni tawi la kigaidi na lenyewe linakuwa katika listi ya terrorist wanaotafutwa wa viongozi wa hayo makundi. Sasa huyu Jolani alikuwa kwenye listi ya kutafutwa kwa awadi ya dola milioni 10. Mwenye kutoa taarifa, sio kumkamata, mwenye kutoa taarifa huyu bwana yuko wapi, tayari unakuwa unachukua milioni 10. Lakini amehudumu na serikali kwa zaidi ya mwongo mmoja, karibu miaka toka 2016 to 2020, karibu miaka 9 amekuwa akiongoza serikali iliyokuwa kule Idlib, karibu na Manbij, jirani kabisa na Kahramanmaraş, maeneo ya Uturuki, yani karibu na mpaka wa Uturuki. Kwa miaka 9 alikuwa kule. Sio kwamba ni mtu ambaye alikuwa amejificha, yani kusema kuwa labda kama ilivyokuwa kina Abubakar Shekau, wale kina Boko Haram, kina Osama bin Laden walivyokuwa, au viongozi wengi wa makundi yenye itikadi kali ambao kuwa hawaonekani kabisa. Ilikuwa tofauti. Yeye alikuwa anaonekana na alikuwepo na anaongoza serikali na alikuwa anajulikana. Na Uturuki ni NATO, kama wangekuwa na shida nayo wangempata pale. Lakini unarudi pale ambapo mara nyingi mimi nimekuwa nikiwaambia, nikizungumza na nyinyi mara nyingi sana kuwaambia kuwa hiki kitu kinaitwa ugaidi sio cha kukiimba. Yaani hiki kitu kinaitwa ugaidi waachie wao wanapozungumza kuhusu ugaidi. Ndio maana huwa ninapotaka kuleta tafsiri halisi ya ugaidi, kuwa tafsiri ya ugaidi ni tafsiri, huwa napenda kuwakumbusha kuwa mpaka mwaka 2008 Mzee Nelson Mandela alikuwa kwenye listi ya ugaidi kwa nchi za magharibi ikiwemo Marekani na Uingereza. Alikuwa ni gaidi mpaka 2008. Sasa nikikuuliza swali kuwa ni kweli Mzee Mandela alikuwa anastahili kuwepo kwenye vikundi vya kigaidi? Sijui kama unaweza kunijibu. Alikuwa ni mpigania uhuru. Amekaa gerezani miaka 28. Huwezi kuniambia huyu alikuwa gaidi, huyu alikuwa anapigania nchi yake. Kwa hiyo alikuwa nini? Freedom fighter, ni wapigania uhuru tu ndio alikuwa anapigania. Hapakuwa na swala lolote linaitwa ugaidi kwake. Lakini ugaidi ni level ambayo mtu anaamua tu kukutisha nayo. Chukua hii hapa, wewe ni gaidi. Yaani ukiwa against us unakuwa gaidi, lakini ukiwa sio gaidi. Ndio maana huwa ninawaambia kuwa tusiimbe wimbo unaitwa ugaidi. Ugaidi ni wao, waache waimbe wao wanachokiamua. Sasa hebu niambie wewe na unipe tofauti kati ya Al-Qaeda, Taliban, HTS. Wewe nipe tofauti iko wapi? Marekani aliingia Afghanistan 2001 akapigana vita ya miaka 20 kwa kupigana na Watalibani wakisaidiwa na Al-Qaeda.
Sawa. Mwaka 2021 Watalibani waliondoa serikali iliyokuwa inasaidiwa na Magharibi pale Afghanistan, wakaiondoa ile serikali. Yani tunasema kuwa ni miaka 3 hivi sasa Afghanistan hakuna serikali inaungwa mkono na Magharibi, na wale ambao walikuwa upande wa pili ambao ndio walikuwa washirika wa Al-Qaeda wa Taliban ndio sasa wanaongoza nchi, yani wao wameshikilia madaraka. Sasa wale walikuwa ni magaidi still wako kwenye list of terrorist, yani kuwa mpaka leo Marekani amewaweka kwenye list ya vikundi vya kigaidi wale nini wa Taliban mpaka leo. HTS ambao wao walikuwa ni sehemu ya tawi, ni sawa sawa na walivyokuwa wa Taliban, kwa sababu walikuwa wakisupport Al-Qaeda sawa sawa. Wamechukua nchi within 2 week, yani hata wiki 2 hazijatimia, leo siku 10 na kitu tu tunahesabu, tayari Marekani kawatoa kwenye listi ya ugaidi. Kuna nini? Kuna nini kinaendelea? Kwa nini wale wana miaka 3 mpaka leo Marekani hataki kuzungumza nao? Sio tu Marekani, hakuna nchi yoyote zaidi ya Urusi ndio imefungua baadhi ya makampuni pale, pamoja na Uchina, kwa sababu wote wanapakana nao kwenye mipaka, ndio wamejaribu kufungua, lakini hakuna nchi hata moja ambayo imewatoa kwenye listi ya ugaidi, zaidi ya kuwa Kremlin ndio ilisema kuwa, Urusi ilisema kuwa iko na utaratibu, iko na mpango wa kuwatoa Watalibani kwenye listi ya makundi ya kigaidi, kuwa waitambue serikali ya Afghanistan, wapo kwenye hiyo listi. Miaka 3, wiki 2, tayari ni mashindano ya Uingereza, Marekani, EU. Juzi EU alikuwa na mkutano kule Brussels na wao walizungumzia kuhusu hili swala, ondoeni vikwazo kuwasaidia watu wa Syria. Sio kwani kuna tofauti gani adhabu wanaoipata watu wa Syria na adhabu wanaoipata watu wa Afghanistan? Kuna tofauti gani iliyopo? Eh? Kuna tofauti gani kati ya HTS na Taliban? Kuna tofauti gani? Hakuna tofauti yoyote. Yote ni makundi ambayo nyinyi mliyaweka kwenye listi moja. Kwa nini hapa ndio kumekuwa na nguvu kubwa? Kwa nini hapa hamtaki kutoka? Kwa nini hapa imekuwa? Fikiria kitu kimoja ambacho kinachokuvuruga au kitakushangaza pia wakati mwingine kuwa fikiria kuwa baada ya kudondoka serikali ya Bashar al-Assad, sio HTS ambayo ilikuwa ikitoa taarifa kuwa, unajua kama mfano wa Taliban baada ya kuangusha serikali wamekuwa wakijaribu kuwasiliana na nchi na nchi ili ziweze kulifti vikwazo, ili ziweze kufanya mawasiliano, ziweze kufanya uwekezaji. Yani wao wa Taliban wanawasiliana na nchi washirika, njooni bwana, sisi tuko hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, lakini hakuna mtu, wote milango imefungwa. Sawa, angalia sasa Syria, sio HTS iliyoanza kuwasiliana na wakubwa, isipokuwa wakubwa wote ndio walikuwa wanatoa taarifa kuwa wanawasiliana na HTS. Wamekutana EU kujadili Syria. HTS waliwaambia mtujadili, hawakuwa na shida yote. Taarifa ya Uingereza kuwa tumeanzisha mazungumzo na HTS, Urusi tumeanzisha mazungumzo na HTS, Irani HTS tunafanya nao mazungumzo kuhusu uwepo wao. Marekani jana katuma wanadiplomasia kabisa kwenda kuzungumza na kikundi cha kigaidi ambacho yeye yupo, na utaratibu wa kikundi cha kigaidi huwezi kwenda kuzungumza nacho uso kwa uso, ni lazima utafute mtu wa tatu aje azungumze na wewe pale. Tazama kinachoendelea Gaza kule, Israel na Hamas wanapigana, na Israel anakuambia Hamas ni kikundi cha kigaidi. Israel haongei na Hamas moja kwa moja, anatumia nchi ya tatu, Qatar, Misri. Tunazungumza moja kwa moja. Hapo alipo Marekani, hata akitaka kuzungumza na Irani hazungumzi na Irani. Ni serikali halali iliyochaguliwa na raia wa Irani na iko kwa mujibu kabisa na inatambulika duniani, lakini kwa sababu hatuna uhusiano wa kidiplomasia, Marekani haongei na Irani moja kwa moja, atatumia nchi ya tatu, ima Qatar au Oman ndio atumie kuzungumza na Iran. Leo hii Marekani anatuma wanadiplomasia wake moja kwa moja kwenda kuzungumza na HTS. Hebu kazungumze na HTS. Halafu sio HTS waliyataka haya mwanzo, isipokuwa nchi zote kuanzia hii lift ya 10 million award hawakuzungumza kabisa HTS kuwa kama tunataka bosi wetu aondolewe. Marekani wao ndio wameamua kuwa okay, tumetoa. Lakini hii 10 million award ambao wameondoa hivi sasa, mbona Al-Jolani alikuwa anaonekana wazi before 10 million award hamjaiondoa, kama alikuwa bado kwenye, kwa sababu ni jana au juzi aliulizwa Matthew Miller, msemaji wa White House, na mwandishi wa habari kuwa vipi, milioni 10 bado ipo ya award ya kuhusu Jolani? Akasema yes, ipo na inatekelezwa na sheria itafanya kwa. So hii sheria imesimamia wapi? Kuwa kabla ya hawajatangaza kuwa tuna lift, tayari alikuwa wazi anaonekana anatembea Syria na vikosi vya Marekani. Marekani ana askari zaidi ya 2000 juzi wametuambia, tulikuwa tunajua 900, sasa kuna 2000 wapo Syria. Walikuwepo interview kabla hata hajampindua Bashar al-Assad alifanya na CNN. Kwani CNN walishindwa kuvujisha taarifa kwa vikosi vya Marekani? Huyu hapa ile milioni ya watu peni sisi, huyu hapa. Kwa hiyo unaweza ukafahamu nini ugaidi Kitu kinaitwa ugaidi achana nacho, wala usikichukue na kukibeba, kwa sababu niliwahi kuambia kitu kimoja kuwa Jolani alikamatwa na Marekani mwaka 2005 akiwa Iraq. Mwaka 2005 Marekani wakamshikilia kwa miaka 6, wakaja kumwachia 2011 at the same year, yani katika mwaka huo 2011 ambao kaachiwa na Marekani, na ndio mwaka huo alitengeneza kundi linaitwa Nusrat Front, na ndio mwaka huo hilo kundi likatangaza kuwa wao ni watiifu kwa Al-Qaeda. Miaka 6 yuko gerezani. Alikuwa anafanya biashara gani? Anatoka tu gerezani tayari ana fedha ya kuajiri askari, ya kununua silaha, ya kununua magari, ya kukaa sehemu na kuanzisha vita na kila kitu. Unatakiwa ujiongeze mwenyewe. Nini kilichopo behind the scene? Kuwa kumbe kuna nchi huwa zinatengenezwa na zinavurugwa kusudi ili watu wapate uhalali wa kuwepo pale. Ni sawa sawa, kwa sababu vita ya Marekani, mfano Syria, juzi Pentagon inasema kuwa haina mpango wa kuondoka haraka Syria. Kwa nini wanang'ang'ania kuwa Syria? Kuna tishio la ISIS. Vita ya ISIS ilimalizika mwaka 2017 wakati wa Trump. Mnakumbuka wakati wa makubaliano ya SDF na serikali ya Marekani kuwa wapigane na ISIS pale. Baada ya kushinda masuala ya kuwamaliza kabisa wale wanaitwa ISIS, Marekani aliwageuka tena SDF akajitoa, hakuwasaidia kwenye ile kadhia walikubaliana wasaidiane kuhusu Uturuki. Kwa hiyo akawacha SDF wakaja wakapigwa na Uturuki wakati huo, lakini akaacha askari wachache ambao wengi wa askari wa Marekani wapo kwenye visima vya mafuta Syria. Sasa juzi Marekani anasema kuwa tishio la ISIS limeanza kuwepo ndani ya ardhi ya Syria. Anatafuta uhalali wa kuwepo Syria, kwa sababu kama hakuna ISIS unatafuta nini? Unakaa hapa kufanya nini? Kwa sababu kelele zimekuwa Iraki, vikosi vya Marekani Iraki vinafanya nini? Kwa sababu Iraki iko kwenye utulivu, wewe unafanya nini? Marekani anasema kuna tishio la ISIS. Kadri wa Iraki waking'ang'ania, tayari unaona ISIS wameanza kazi. Hivi ulishawahi kusikia ISIS wameshambulia maslahi ya Marekani? Umewahi kusikia wamemshambulia Marekani? Umewahi kusikia wamemteka Marekani? Umewahi kusikia wamepiga Israel? Umewahi kusikia wamerusha hata drone kuelekea Israel? Lakini wanajinasibisha kuwa ISIS kuwa ni Islamic State, yani kuwa wao ni dola ambayo inashughulika kushughulikia sheria za Kiislamu. Mbona Waislamu wengine wanauawa kule, haiwezi kuwasaidia dhidi yao, lakini ISIS inakuwa against wengine. Na hili la ISIS kwa sababu kule Afghanistan kuna ISIS PK, kuna ISIS wapo kule Afghanistani, na wale ISIS wamepigana vita na Watalibani na wakashindwa. Kwa nini Marekani hajapeleka msaada kwa Watalibani kuwasaidia kuwapiga ISIS kama shida ni ISIS duniani? Kwa sababu ISIS hawapo Syria tu, wapo mpaka kule Afghanistan. Kwa nini Marekani hajawapa usaidizi Watalibani? Kwa sababu wameweka utulivu, kwa sababu kitu ambacho Marekani anatuaminisha kwa Syria kuwa serikali ya HTS imeahidi kuwa itaweka amani na itawafanya watu wawe na utulivu na kila kitu kitapatikana, hamna shida yoyote. Watalibani hawajasema, lakini wameweka utulivu wa nchi. Leo hii Afghanistan sio ile ambayo Marekani alikuwepo, ambayo vifo ni kila siku, kujilipua kila siku, watu wana. Leo hii hata ukifika Kabul ni mji salama, unakwenda na unarudi na hakuna tishio lolote la usalama ndani ya Afghanistan. Nchi na mipaka yote imekuwa salama, zaidi ya vurugu ndogo za hapa na pale ukilinganisha na alipokuwepo Marekani. Afghanistan ilikuwa hovyo kabisa. Sasa mnataka nini? Huyu kawaambia kuwa nitaweka utulivu, hawa wanawaonyesha utulivu kwa vitendo. Kwa nini hamwasaidii wale? Mmeng'ang'ania kusaidia tu hawa. Kuna nini? Kuna mafuta. Hakuna kinachowaweka vikosi vya kigeni ndani ya ardhi ya Syria zaidi ya uwepo tu wa mafuta na kitu kingine. Kwa nini sioni tofauti ya HTS na Watalibani? Sioni jamani. Ugaidi ni tafsiri. Marekani alipowaambia Wahuthi wa Yemen kuwa mkiacha kushambulia meli, mkiacha kushambulia Israeli, mkaacha tu hivi, sisi tunawatoa kwenye listi ya ugaidi. Yani sisi tunawatoa kwenye listi ya ugaidi. Kwa hiyo nani anayebandika ugaidi? Na wewe usiimbe tena kuhusu ugaidi. Kwa sababu yake amua wewe ni gaidi, wewe sio gaidi. Kwa hiyo wale Wahuthi wakifuata anayotaka Marekani wanakuwa sio magaidi. Rudi nyuma mwaka 2020. Sudani kuanzia 1993 ilitajwa katika listi ya nchi zinazofadhili ugaidi duniani wakati kina Osama walikuwa kule. Lakini mwaka 2020 wakati wa serikali ya Abdalla Hamdok, wakati wamempindua al-Bashir, serikali ya Sudani ilifuatwa na ofa ya Abraham ya kuitambua Israel, ikakubali, ikaambiwa it's okay, tunakutoa katika listi of terrorist, yani kuwa wewe tunakutoa katika listi ya nchi ambazo zinafadhili ugaidi. Kwa hiyo Sudani aliondolewa katika listi ya nchi zinazofadhili ugaidi huku akilipwa 1.6 billion dola kama zawadi kwa ile tu kusema nimeitambua Israeli, akapewa 1.6 billion. Alafu taarifa zikatangaza kuwa Sudan Taarifa zikatangaza kuwa Sudani imekubali kuwalipa waathirika wa ugaidi dola milioni 350, wakati Sudani ilikuwa hoi, ilikuwa haina reserve hata ya dola milioni 10 kwenye akiba yake, lakini ikalipa dola milioni 350 kwa sababu ilipewa 1.6 bilioni. Sudani ikatolewa kwenye listi ya ugaidi. Bado unaimba kuhusu ugaidi eh? Bado unaimba tu kuhusu ugaidi. Ugaidi ni nani? Ugaidi ni nini? Ugaidi ni tafsiri. Ugaidi ukishindana mimi na wewe, basi wewe nitakuita gaidi. Achana na stori za ugaidi. Kwa hiyo Marekani imeenda kuitoa HTS kwenye kundi la kigaidi. Sasa HTS ni wasafi kabisa, hawana rekodi yoyote. Hata watu walioathiriwa na HTS miaka ya nyuma, waliouawa, haki zao zilizodhulumiwa zimekwisha. Kwa sasa HTS sio magaidi, HTS ni washirika wetu wapya. Asanteni.